Huu ni mkutano wa 33 wa chama hiki cha maafisa uhusiano barani Afrika kinaitwa APRA. Ni mkutano muhimu sana na sisi Tanzania unafanyika hapa kwa mara ya kwanza. Ni jambo kubwa na muhimu sana katika safari yetu ya kuitangaza nchi yetu vizuri, lakini zaidi katika kuitangaza Afrika nzima vizuri. Katika mikutano hii maafisa uhusiano wanakuja kujadili ni namna gani sasa wataieleza Afrika duniani. Unafahamu kumekuwa na juhudi mbalimbali ambazo zinafanyika kutoka kwenye nchi mbalimbali kujaribu kueleza. Unajua huko ulimwenguni huko, wakati mwingine vyombo vya habari vya kimataifa vinapeleka picha za ajabu sana kuhusu Afrika, kwamba ni sehemu ambayo ina machafuko, ni sehemu ambayo ina njaa, ni sehemu ambayo hakuna miundombinu, hakuna shughuli za kiuchumi. Lakini sasa kumbe hapa sasa maafisa uhusiano tangu mwaka 75 walipofanya uamuzi wa kuanzisha chama hiki, wakaona sasa kuna haja ya sisi wenyewe wa Afrika kuieleza Afrika, kuieleza mazuri ya Afrika. Lakini kwa kuieleza Afrika na mazuri yake tunapata faida nyingi. Kwanza tunapata fursa ya kuvutia wawekezaji mbalimbali ambao kwa Afrika tunawahitaji sana. Tuna rasilimali nyingi, lakini bahati mbaya uwekezaji haujafanyika wa kutosha. Na kutokana na rasilimali zetu kutotumika ipasavyo, tumejikuta Afrika ina matatizo ambayo yangeweza kutatuliwa kama uwekezaji wa kutosha ungefanyika Afrika. Lakini pili, kuna habari njema kuhusu Afrika. Nchi zinafanya maendeleo, nchi zinatoa huduma, tunaimarisha miundombinu na mengine mengi ambayo ukienda kwenye nchi za wenzetu huko ni kama hayafahamiki sana. Sasa kwenye mikutano kama hii, pamoja na kujadili jukumu mzima la maafisa uhusiano kuzinadi nchi zake, kuitangaza vyema Afrika na nchi zake, lakini pia tunakwenda kueleza fursa mbalimbali zilizopo Afrika. Kwetu Tanzania hii ni fursa muhimu, adimu na adhimu, na tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba mataifa yote ambao mpaka sasa wamethibitisha kushiriki wanatoka na picha nzuri kuhusu Afrika. Na kama mnavyojua jambo letu lile wa Tanzania la kuvutia wawekezaji, kupata watalii wengi, basi hapa ni mahali pengine ambapo pia tunapata fursa ya kuwaonesha Tanzania ipoje. Hawa wageni waliokuja wengi wao wameshasema baada ya mkutano wanakwenda Zanzibar, wanakwenda Ngorongoro, wanakwenda Serengeti na maeneo mengine yenye kuvutia. Kwa kwetu sisi huu ni mkutano muhimu na ni mkutano wa kimkakati. Na sisi sasa serikali, idara ya habari maelezo, kama tunaosimamia sekta hii ya masuala ya habari na mahusiano, baada ya hapa tutaendelea kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba yote tutakayokubaliana kwenye mkutano huu tunayatekeleza kwa faida ya Tanzania, kwa faida ya nchi zote za Afrika.